Wa Kwetu House, tumefika Kwetu House baada ya safari ndefu kwa muda mrefu ambapo tulikuwa tunakusanya washiriki ambao wanaingia hapa kwenye Kwetu House. Kikubwa natakiwa ni kabidhi mamlaka kwa mratibu wa Kwetu House, Bwana Wasiwasi.
Naam.
Karibu mkurugenzi.
Asante sana na nashukuru kwa kufika kwenu, na kama unavyoona kwamba Kwetu House hivi sasa kama unavyoona ni kwamba washiriki wote wameweza kufika katika nyumba ya Kwetu House, na leo hii kikubwa TC ni kwamba kwa mara ya kwanza washiriki hawa wa Kwetu House watapata nafasi ya kuweza kukutana na meneja pamoja na kocha ambao watakuwa nao kwa siku 30 na kuweza kupewa ni vitu gani wanavyotarajiwa wao kufanya, na vile vile kuhakikisha yale mambo ya msingi kabla kuingia kwenye shindano yanafanyika. Kwa hiyo kia msingi popote unapoingia, hata kwa mtu ukienda kugonga hodi lazima ukaribishwe. Kwa hiyo leo ndo siku yao maalum ambapo wanakaribishwa ndani ya nyumba.
Naam.
Ni vipi watakapokaribishwa sitaki kuyasema mengi, nadhani tukiingia ndani utapata kuliona hilo. Lakini cha msingi kwa wewe mtazamaji wa nyumbani, mimi yangu ya kusema ni kwamba Kwetu House ndio hii hapa imeanza kuwa nasi toka mwanzo wa safari mpaka mwisho. Asante TC. Kwetu House Ultimate Search for the Ultimate Fun ndio hii hapa imewadia, na washiriki na kwa pongezi kwa kuweza kufika hadi kwenye jumba la Kwetu House. Nadhani mnahitaji kujipigia wenyewe makofi. Asanteni sana. Lakini mimi nikiwa kama mratibu wa shindano hili na kuwapa pongezi hizo, ningependa kuambia tu katika usaili wetu tuliofanya na raundi ya pili kupita watu 20, ikawa tunasema tunahitaji watu 10. Lakini kwa bahati mbaya au kwa bahati nzuri mmepita zaidi ya watu 10, na kama mkijihesabu hivi sasa mko watu 11. Zoezi ambalo nilikuwa nimetumwa na watu wawili unaona mbele yenu ambao ni meneja pamoja na kocha, watajitambulisha na kuweza kueleza ni nini wanachokifanya hapa. Mimi kazi yangu ni ndogo tu, kukabidhi wale 11 ambao tumewapata, kwa sababu walijaribu kuangalia 10 wameshindwa, wakasema wao 11 ndio umeona wanafaa kuingia katika Kwetu House. Kwa hiyo nalikabidhi zoezi kwako manager na kwako coach, ili muweze kuendelea na hao 11, tuone kama tutafika katika hizo siku 30. Karibu.
Habari za mchana. Kwanza kabisa tunachukua fursa hii kuwapongeza nyote nyie kwa kuchaguliwa kwenu kufika katika fainali ya Kwetu House. Lakini kwa matakwa yetu sisi tulikuwa tunahitaji watu 10. Mumechaguliwa watu 11. Hivi ninavyoongea hapa tayari mumeshaingia katika mchujo. Watu wote 11 mko ndani ya mchujo. Dakika yoyote leo, kesho, siku yoyote, kwa uamuzi wa jinsi mtakavyokuwa mnashiriki, tutamteua mtu mmoja ambaye atakuwa anatupisha ili tubakiwe na idadi ya watu 10 ambao tutaendelea nao katika shindano letu hili. Mimi kwa jina naitwa Osman Kazi, ndio nitakuwa manager wa Kwetu House nikishirikiana na mwalimu hapa Ken Mwaisabula. Tutakuwa mtakuwa chini ya uangalizi wetu, na naamini kabisa kwamba tutashirikiana vya kutosha. Kitu muhimu ambacho nataka muzingatie na muelewe vizuri kabisa, hatutatoa nafasi yoyote kwa aina yoyote ya uzembe, uchelewaji au lugha mbaya, ugomvi. Tunahitaji tumpate mshabiki hapa. Hatujaja kwa ajili ya kuja kugombana wala kutafutiana visa. Tunahitaji ushabiki wa kweli. Tunataka kuonyesha kwamba ushabiki wa mpira una maana gani kwa timu.
Asante manager. Tayari ameshawasifia kama mmeingia hapa. Mimi sitaki na kuwasifia. Natakiwa tuje tufanye kazi. Sawa? Nyie ndio mashabiki bwana. Mko fiti. Mnajua ushabiki wa mpira. Ukiulizwa swali lote la mpira unaweza ukajibu. Eh? Ukiulizwa goli la kwanza la uwanja wa Taifa.